Habari za muda huu, mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Matumaini yangu ni mzima wa afya popote ambapo unatufata ulimwenguni. Karibu kufata taarifa zetu za habari za leo. Baraka. Zaidi ya stoo tano kubomoka, wafanyabiashara kukosa nafasi ya kutereka biashara vyao, boti za biashara kukosa nafasi ya kuegesha. Hayo ni majanga na hatari inayoikumba soko la Mwemezi mjini Baraka na maji ya ziwa Tanganyika. Pendwa mtazamaji, tutajielekeza huko Kivu ya Kaskazini mjini Beni. Watu wane ikiwemo vijana wawili, mama na mtoto wake wa kike wamepoteza uhai. Hayo ni matokeo ya mlipuko wa bomu katika kata ya Benegule ndani ya manispaa ya B mjini Beni. Tutamaliza taarifa yetu ya habari na makala ya mziki. Tarafa la Fizi la kuwa na vipaji vingi vya kuimba ambavyo vinasaidia nafasi zingine, ila mziki wa tarafa la Fizi waonekana kushuka kwa kiasi kikubwa. Mimi niite Juma J Juma Masuku, nyuma ya kamera ni Ab Design. Hii ni Tanganyika TV.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Mpendwa mtazamaji, tuanze taarifa zetu za habari na habari zitokazo hapa mjini Baraka. Zaidi ya stoo tano kubomoka, wafanyabiashara kukosa nafasi ya kutereka biashara vyao, boti za biashara kukosa nafasi ya kuegesha. Hayo ni majanga na hatari inayoikumba soko la Mwemezi mjini Baraka na maji ya ziwa Tanganyika. Ikiwa ni soko ya kwanza mjini Baraka ikifuatiwa na soko Katanga, soko Mwemezi ni shamba la wakaji wengi toka kona zote za tarafa la Fizi na jimbo lote la Kivu ya Kusini. Kwa siku mbili tu kwa wiki, Ijumatano na Ijumamosi, soko Mwemezi linakusanya biashara vya aina yote, ikiwa moja ya biashara ikiwa ni samaki za aina zote zitokazo katika ziwa Tanganyika. Ikiwa na umri wa miaka zaidi ya 60, soko Mwemezi limeharibika kwa kiasi kikubwa na maji ya ziwa Tanganyika. Wafanyabiashara wa soko hilo wanalalamikia serikali kutokuwajali wakati wanatozwa ushuru kila ilemapo soko hiyo. Jumaine Msabwa ni mmoja ya viongozi wanaosimamia soko hiyo, amesema serikali iko mbioni kukarabati na kusogeza soko hiyo kwa juu. Huyu hapa tumsikilize Jumaine Msabwa na malalamiko ya wafanyabiashara.
Kama sisi tuko kama vile mwanamke gisi wanakuwa wanamdanganya, tuko tunabakia, tuko tunachunga chunga kama watatutengeneza na kutengeneza abatutengenezee. Yani tuko tunabakia tu wanadanganya, lakini tuko tunakubali tu shingo upande. Lakini kia muhimu tulikuwa tunapendelea yenyewe serikali itujengee soko. Tizama gisi soko gisi inabakia iko na watu wako na banana banana, sijua hapa hivi kuko mtu unaweza tafuta mwenye kuuza biashara fulani hautajua kutamtafuta, kwa maana soko yani inakuwa ni ndogo zaidi na isha bomoka. Yani serikali inapaswa itujengee soko, inapaswa kuridhisha wananchi, inapaswa yani wananchi wanapaswa nao wao wanafaidika na serikali yetu.
Unajua mai ina force kubwa sana. Mai pamoja na moto hakuna mtu mwenye anaweza kuzuia. Wakati mai ina renforce, ni kuna wakati ya mvua sawa hii mai inapanda partout presque Lac Tanganyika, kwenye kuko Lac Tanganyika hakuna binadamu mwenye anaweza kuzuia ile mai. Me tutafanya vyenye vinawezekana juu tupate eneo ya waklia kuterekea.
Ifahamishwe kuwa maji ya ziwa Tanganyika yaendelea kuacha wakaaji wengi wa mji wa Baraka na Uvira. Zaidi ya familia 3,000 hawana makazi kwa sasa, huku maisha yamekuwa magumu kwa wakaaji hao. Tutoke mjini Baraka tarafani Fizi, mpendwa wa mtazamaji, tujielekeze Kivu ya Kaskazini mjini Beni. Watu wane ikiwemo vijana wawili, mama na mtoto wake wa kike wamepoteza uhai. Hayo ni matokeo ya mlipuko wa bomu katika kata ya Benegule ndani ya manispaa ya B mjini Beni. Kulingana na kituo cha habari Seti Sir City Info, wametujulisha kuwa ilikuwa majira ya saa 8 mchana, wakaaji walishtushwa na mlipuko ghafla ambao hawakujua imesababishwa na nini. Katika mashambulizi ya kila leo ya M23 toka Rwanda jimboni Kivu ya Kaskazini, Wakaaji wa jimbo hilo wanaishi katika wasiwasi mkubwa. Raia wote wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanashtushwa na kushikwa na simanzi kubwa ajili ya mauaji ambayo yanaendelea jimboni Kivu ya Kaskazini. Huku siku zilizopita baadhi ya wakaaji wa jimbo la Maniema wakijichanga na wanachuo wameandamana mpaka mlangoni mwa ofisi za gavana ni mjini Kindu, huku wakidai kuwa kama magavana wameshindwa kumaliza vita mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, basi waache raia ishughulike wenyewe. Waziri ausikae na jamii na watoto, kwa kimombo Ministre de Genre, Famille et Enfants, Bi Mireille Masangu, ndani ya mahojiano yake kwenye vyombo vya habari amedai kuwa sikukuu ya mwanamke ulimwenguni tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2024 kwa mrazi kuwa wanawake wote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo watavaa mavazi meusi ajili ya kuomboleza na wakaaji wa Kivu Kaskazini. Ifahamishwe kuwa mapambano yanayoendelea jimboni Kivu ya Kaskazini na wanamgambo wa 23 toka Rwanda yanasababisha jimbo hilo kuwa na wakimbizi wengi wa ndani, huku wakaaji wengi toka mjini Sake na vitongojini mwake kukimbia na familia zao wakijielekeza mjini Goma. Wakaaji wa tarafa la Fizi wanaomba mashirika ya kiutu pamoja na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuweza kusaidia wahamiaji hao. Mwisho wa taarifa yetu ya habari, mpendwa mtazamaji, katika lugha tukufu la Kiswahili ambalo limeletwa kwenu nami Juma J Masuku.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.